Yesu asifiwe. Habari za jioni hii ya leo. Naamini ya kwamba kila mmoja amebarikiwa sana, ndiyo maana tuko hapa siku hii ya leo. Jana tuliangalia mambo ya kuzingatia. Mambo ya kuzingatia. Tukaona kwamba kuna vitu kadhaa ambavyo lazima tuvizingatie katika mahusiano. Leo tunakwenda kuangalia motisha kwa jinsia mbili. Motisha kwa jinsia mbili. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa neema yako. Imekupendeza kwamba siku hii ya leo tuweze kuangalia namna ya kupeana motisha. Kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unajua kila mmoja aliyeko hapa. Basi nakusihi na yule anayetazama ukamguse kwa mkono wako ili aweze kuelewa na ndoa zikabadilike kwa utukufu wako. Asante maana umesikia, asante maana unakwenda kutenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tunapoongelea motisha tunamaanisha nini? Kuna motisha kazini, kuna motisha shuleni, kuna motisha kila sehemu. Hivi kumbe pia katika masuala ya mahusiano kuna motisha. Motisha ni kichocheo fulani ambacho hutolewa na mtu mwingine ili kumpa moyo mtu wa pili kujiona bora na mwenye uwezo wa kufanya jambo. Niwaulizeni swali mlioko hapa. Nani ambaye anasema mimi sitaki motisha? Nani anasema mimi napenda motisha? Anyoshe mkono. Asante sana. Kila mmoja anatamani motisha. Kumbe katika mahusiano kuna namna ya kutoa vichocheo fulani ambavyo unaweza ukavitoa wewe ili kumsaidia mwenzako ajione kwamba yeye ni bora na mwenye uwezo wa kufanya jambo. Ni kwa jinsi gani twaweza kupeana motisha kutokana na tofauti tulizo nazo? Swali la msingi sana, maana kila jinsia ina namna yake ya kupokea motisha. Hebu tuangalie wanaume. Fuatilia vizuri. Wanaume hupata motisha pale wanapoona kuwa wanahitajika. Habari ya jioni. Habari ya jioni. Nimesemaje? Ukibanwa na mwizi utaongea hivyo hivyo unavyoongea kwa staili hiyo. Aya, hebu ongea kwa sauti, inasomekaje? Wanapoona kwamba wanafanya nini? Wanahitajika. Yaani ukitaka mwanaume motisha ishuke au asijisikie kufanya kitu, umuonyeshe kwamba hana mchango wowote. Yaani uwepo usiwepo yote sawa tu. Yaani usinihangaishe sana we mzee, usione kama vile yani siwezi kuendesha mambo peke yangu. We mzee, yani we ni mzee suruali tu. Yani we ukiwepo hapa tu basi. Ukishaonyesha hivyo, mwanamume unamshusha kabisa, anajisikia vibaya na anaweza akahama nyumba. Wanaume wengi ambao walikuwa wanakuja nyumbani saa 2 usiku, saa 1, wameanza kubadilisha muda, wanakuja kuanzia saa 5, saa 4:30 wamewahi sana. Utamuuliza mbona leo umewahi sana? Saa 5, saa 6 akija umelala. Kwa sababu gani? Kila siku akija hutaki kumuonyesha kwamba yeye ni wa maana, ni kumkosoa tu. Kila akija ni kukosolewa tu. Kila akija ni kukosolewa. Ubongo wake unapokea ujumbe mwingine. Akikosolewa sana, ubongo wake unaambiwa huna mchango wote kwenye hii nyumba, kwanza we ni kero. Akishapokea hiyo taarifa, ubongo sasa unaanza kuangalia tufanyeje kuondokana na hii kero. Anapata akili nyingine, chelewa ukija amelala, damka asubuhi kabla hajaamka. Sikiliza. Wanapoona wanaonekana wa thamani wanaume, motisha yao inapanda. Ndio maana chunguza katika mpira wa miguu. Mara nyingi sana katika mpira wa miguu zile kelele za kuwashangilia wachezaji ni motisha. Kwa hiyo wanajisikia wakisikia wanashangiliwa, jina lake limetajwa, fulani anacheza vizuri, anaongeza tena zaidi.
Nenda ukachunguze hata watoto wadogo wa kiume nyumbani. Kama umeshalea watoto wa kiume na wa kike, angalia wakiwa wadogo tu, mtoto wa kiume unapomwambia yes, umefanya vizuri, anaongeza tena. Wa kike ukimwambia umefanya vizuri, anaona aibu. Habari ya jioni. Uongo kweli? Ujue sio habari ya kwamba eti kwa vile amekuwa mtu mzima ndio anakuwa hivi. Ni ubongo wake ndivyo ulivyotengenezwa. Shida ni kwamba watu wengi wanachukua redio ya Sony wanampelekea fundi wa Tecno. Ukitaka ujue jinsi Mungu alivyotaka ndoa iwe, angalia Mungu alivyotuumba. Sikiliza. Sikiliza. Wanawake hudhani kinyume chake. Sikiliza sentensi vizuri hii. Kinyume cha nini? Rudi pale juu tena. Wanaume wanapoona wanaonekana wa thamani, motisha, hali ya kujisikia inafanya nini? Wanawake hudhani kinyume chake. Sasa unisikilize maana yake ni nini. Wanawake wanadhani kwamba ili wanaume wafanye kwa ubora zaidi, wawaonyesha wajafanya vizuri. Wanadhani hivyo ndio anamtia hasira ili aweze kufanya vizuri. Naona kama vile hujatengeneza vizuri hapa nje. Anadhani akimwambia hivyo ndipo kesho yake sasa ataamka aanze kutengeneza bustani vizuri. Hamna. Anasema kumbe kazi yangu haina maana, watatengeneza wenyewe. Lakini hebu ametengeneza bustani kidogo pale nje, mume wako ametengeneza, unakuta ameshika, ametengeneza vizuri. Nenda tu pale, tazama, mwambie baba fulani, kumbe ulikuwa unaweza kutengeneza bustani namna hii. Unaweza ukasikia tu anakuambia, ndio maana nikikupa ushauri sana hunisikilizi. Hivi tu tunavijua sisi. Yaani ndio hivyo kidogo kidogo, alafu baadaye badala ya kumwambia hapa umefanya vibaya, mwambie hii imeenda vizuri. Ninadhani kwamba kama ingekatwa na hapa na jinsi ulivyotengeneza ingemechi vizuri sana. Hawezi kukwambia kwamba mke wangu umeongea kitu kizuri, anakuambia nilikuwa na mimi nawaza hivyo hivyo, ndio nilikuwa naelekea huko huko. Elewa vizuri, sikiliza. Anapoona anaaminiwa kwa ubora na kutambuliwa, anaongeza juhudi zaidi. Kwa ubora na kutambuliwa. Maana yake ni nini? Kama kuna kitu kinakera wanaume na kushusha motisha, ni pale mwanamume atakapogundua ya kwamba mke wake hamwamini. Ndio maana siku ile mlikuwepo, kuna kamgogoro ka barabara, wale waliokuwepo siku ile, kwamba mwanaume anaendesha amepotea njia, hataki kukiri kwamba amepotea njia, hasemi. Unamwona tu anahangaika, anapiga kona, anatoka, anahangaika. Lakini wakati ule mama akichomeka anamwambia kata kushoto, ai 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 ai, kosa. Anajiona kwamba yeye anajua kuliko mimi, yani ina maana haniamini kwamba nitamfikisha salama. Lakini mama, we tulia tu, amepotea njia, we tulia, muonyeshe kwamba unamwamini. Na tena baada ya kuzunguka sana, ameshaiona njia, amejifunza kwamba alipotea. Ukifika nyumbani mwambie, huwa nikiwa na wewe kwenye safari sina pressure. Motisha. Sikiliza, tuende tu vizuri. Mwanamke, wanawake wanapata motisha sana wakijua wanapendwa. Wamama mpo? Nimekosea? Simeona wenyewe jamani. Yaani wao wakiona kwamba wanapendwa, motisha ndipo inapanda, wanajisikia vizuri kabisa. Wanakereka sana wanapojua kwamba hawapendwi. Sikiliza nikwambie, wako hapa, mengine hawatakuambia, lakini waulize vizuri. Wanajisikia vibaya wakati kama uko na yeye akapita mwanamke mwingine waulize, watakwambia. Anaweza asiseme wakati ule, lakini ndani ya moyo wake kuna kitu kinamkera. Ina maana yule kavaa vizuri kuliko mimi. Yaani ndio maswali yanakuja hayo mengi sana. Anapoona anapendwa, anajisikia vizuri. Nilikosa Kiswahili kizuri katika sentensi inayofuata. Wanajisikia vizuri wanapowazwa na waume zao.
Sasa kwa sababu humu ndani nina wasomi wa lugha, wanisaidie vizuri hili neno to be cherished. Mzee Suma, hebu idadavue to be cherished. Yaani ukitafuta msamiati mzuri unakosekana, lakini yani angalau itokee siku moja umekaa pale, umekaa kwenye kochi lako, mke wako anapita, unamwangalia kwa macho mazuri, alafu baadaye unamwambia umetokelezea vizuri sana. Si umesikia hizo amen zimetokea kwenye sauti gani? Yani anaona kwamba yani huyu baba kumbe bado anaona kwamba mimi ni wa thamani. Wanawake walivyo tofauti na sisi. Mwanamume kama amevaa koti lake, shati lake, ukaona lina kasoro, ukamwendea na kumwambia limekaa vibaya, message inaenda tofauti. Kwake inaenda, ina maana mimi sijui kuvaa. Wakati mwanamke akiwa ametoka amevaa, ametoka tu pale ndani shap, ukamwambia mama fulani hebu njoo, ukamtazama ukamwambia naona hapa kuna uzi ulikuwa umeshika, ngoja nikutoe. Huko ndani ungemwona huyo mama, ungeona kama anarukaruka kabisa. Tofauti na mwanaume kwambia ngoja nikutoe uzi, ina maana mimi sina macho. Tunakuwa tofauti. Sikiliza, wanawake wanafurahia sana wanapoona wanathaminiwa au kuheshimiwa. Ningewaambia wafumbe macho wapige kura, mngesikia wote wanapiga kura ya ndio. Wanaume nisikilizeni, kama kuna kosa kubwa utalitenda kwenye ndoa yako ambalo linaweza kusababisha kidonda kikubwa kwa mke wako, ni kumkosoa mbele ya watu. Eh? Nimeongea sawa? Wageni, watoto. Chakula gani hiki? Chumvi imezidi. Hamkuona mafuta yalivyozidi? Unataka uniue kwa ugonjwa wa moyo. Mama anatazama. Unajua ukisema vile mwanamke anajiona kama vile umemfanya levo yake na ya mtoto kuwa. Kuna wakati utamwona mke wako anamwadhibu mtoto kimakosa. Sikiliza vizuri. Anachapa mtoto, anamfokea mtoto, na wewe mzee unajua kabisa ili kosa aliyetenda sio yule mtoto, anaonewa. Kwa hekima funga mdomo wako wakati ule kabisa. Hata kama mtoto analia machozi, inakuchoma moyoni, nyamaza. Ikiwezekana ondoka. Mkiwa kule chumbani ndio mwambie, lakini sikia nikwambie mama fulani, ulimchapa Juma lakini aliyekosea ni Hadija. Na yeye itamuuma. Na mwambie ili mtoto asikuchukie kwa sababu tayari ana hiki kitu. Tafuta siku moja umnunulie kitu kizuri, mwambie mwanangu Juma, nilikuchapa siku ile lakini aliyekosea ni Hadija. Mwanangu nakupenda, chukua pipi. Mtoto anafuta. Lakini sio pale pale, wewe mama mwache mwanangu. Mama anasema, oh, kumbe mimi sio. Chunga sana. Na wamama wengi hayo mambo yanakaa. Ukienda kwenye kesi za ndoa, asilimia kubwa kile unachoambiwa saa ile sio mgogoro halisi. Hujanielewa vizuri. Ukisikia mgogoro ni handkerchief, sio. Chunguza vizuri, kuna vilivyojaa. Yaani makansela wote wanajua, akija mimi ameniudhi kabisa jana. Ehe, amekuudhi kwa sababu gani? Ananiletea chakula ambacho akijaiva na anajua kabisa na vidonda vya tumbo. Huo sio mgogoro. Kaa naye vizuri, atakusimulia mwaka 62 wakati viko hapo vimejaa, vitu viko vimejaa. Elewa vizuri, mwanamke anatamani aheshimiwe. Na Biblia si ndivyo imesema hivyo? Enyi waume kaeni na wake zenu kwa. Sasa hii ni iseme kidogo. Kuna watu wanahitaji kuchukua mapenzi ya TV wayalete nyumbani. Nawapa warning mapema. Yale ya TV ukienda ukaona vizuri, waulize watu wa TV, yana take two. Hujanielewa.
Wanaenda kuna kitu wanafanya, wanaambia hapo mmekosea, rudia tena. Kwa hiyo mpaka uone imetokezea vile, wamejaribu mara 7. Wewe uliona kwenye TV unataka yaje nyumbani kwako. Mimi naambia Biblia ikisema enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Kila mwanamke ana akili yake, usiige nyumba za watu, utakufa kabla ya wakati. Angalia ya kwako imekaaje, kumbe mke wangu yuko hivi, twist yake ni twist namna hii. Unisamehe kama nitakuwa nimekukwaza. Kuna watu walifundishwa kwenye mikutano wakakaririshwa kwamba ukitaka mke wako uishi naye vizuri kabisa, mpe kadi ya benki. Akasema fundisho hilo, akaenda. Mama, kadi hii hapa, password hii hapa. Baada ya siku 3 tu akaunti imekauka, nguo zimejaa kabatini. Wachungaji, si ndio mlitufundisha? Akili, tumia akili. Haleluya. Wanaambiwa makosa yao sirini na kwa upole, wanajisikia vizuri sana. Ninaamini kila mwanamke anakubali kwamba yeye anakosea. Ninaamini hivyo. Kwa hiyo kama ukimwambia sirini kule ndani, ukamwambia tu, lakini kwa upole, sio kwa ukali. Ndio maana wanandoa wote na washauri, kama unaweza, Roho Mtakatifu atakusaidia, utaweza hili. Usimkosoe mke wako wakati una hasira. Wakati ule unaweza ukaongea maneno magumu. Subiri wakati, hata kama kosa ni la leo, unasikia kuna kitu kimepanda, acha mpaka kishuke kabisa. Tena mwambie nina maongezi nawe baada ya siku kadhaa, nina maongezi na wewe mazuri kabisa. Ikiwezekana hiyo ndio siku ya kumletea zile korosho za jana zile. Mpige korosho kwanza, shop. Hivyo anaanza kushtuka, leo kuna nini? Ndio namwambia sikiliza, nina maongezi. Juzi ulijibu hivi na hivi na hivi, sikufurahishwa na jinsi ulivyojibu. Nadhani awamu nyingine badilisha lugha yako. Akina mama mpo? Utabadilika hubadiliki? Lakini ukaenda kwa ubabe kwamba majibu yako mimi siyataki, unanijibuje namna hili, mimi mtu mzima. Na yeye atakujibu hata na mimi mtu mzima pia. Moto unazaa moto, kuwa makini. Mvuto wao uko tofauti. Wanaume huvutiwa zaidi kwa kutazama. Sayansi imeprove. Yaani ndivyo walivyo. Wao wanavutiwa kufanya nini? Wanawake huvutiwa zaidi kwa kuona. Kama hujanielewa punga mkono nikufafanulie vizuri. Yaani mwanamume yeye tu anaweza akatazama tu, umenielewa eh? Akatazama tu. Yaani yeye anatazama tu. Lakini mwanamke yeye anaona. Ndio maana unaweza ukaona mara nyingi sana kuna sera ambayo unaisema kwa kila mtu, usije ukamwambia mke wa mtu mume wako sio mzuri. Huyu naye aliolewa na mwanamume mwenye sura gani? Hawaangalii hiyo kitu, haiwahangaishi sana. Wako wachache wanahangaika na hiyo, nielewe vizuri. Asilimia kubwa wanavutiwa kwa kuona, wanaona kwa ukaribu, kujaliwa usalama wao kwa huyo mwanamume, ana tabia gani? Je, hafokifoki ovyo? Eh? Kwa hiyo anavyomtazama jinsi alivyo. Mko kanisani, vijana nisikilizeni vizuri, mko AY, unaanza ubabe wako tu, ni mbabe, ubabe, mbabe, unasema ndio nitapata wa kuoa. Mabinti wanatazama Lakini yule ambaye huonekana mstaarabu sana, anaongea vizuri, anaonekana kujali, huyo ndiye, kwa sababu wanamuona. Wewe unavutiwa kwa kutazama, wao kwa kufanya nini? Kutazama ni hivi tu, umetazama, lakini kwa kuona ni hivi.
Hiyo ndiyo maana yake. Haya, sauti ya kike ni ya kutuliza, ni ya kupoza, ni ya kubembeleza. Hebu piga picha, mtoto ungekuwa unabembelezwa, lala, oh. Unaweza ukaamka usingizini. Akina mama, tumieni vizuri hizo sauti kuwapoza waume zenu. Sauti ya kiume ni ya ulinzi, ni ya makemeo, ni ya maonyo, ni ya watoto watukutu walioshindikana. Itumie vizuri. Sikiliza, kila mmoja anamhitaji mwingine. Haleluya! Kila mmoja anamhitaji mwingine. Ni kosa kubwa katika ndoa kuwa na ubinafsi, yaani kuhitaji kutimiza mambo yako tu. Inaharibu ndoa, inashusha motisha. Mtangulize mwenzako kwanza. Haleluya, haleluya. Kwa asili wanaume wameumbwa kusaidia wengine, hiyo ndio asili yao. Ndio maana hata kwenye matangazo ya biashara mengi utakuta dada ameangusha kitu, mwanamume anamuokotea. Ndivyo tulivyoumbwa. Wakianza mahusiano wanatumia sana hiyo nguvu, wakishafanikiwa wengi husahau. Wanatakiwa kuendeleza hadi ndani ya nyumba zao. Wanawake wanathamini na kutambua jambo hilo. Kitu ambacho huwasukuma sana wanaume kuongeza juhudi ni pale wanapoona upendo toka kwa wenzao. Nikiishia hapo nikielezea hata yaliyosalia yanaweza yakatosha katika inayobaki. Na dakika 5 nimalize. Nisikilize vizuri. Chunguzeni vizuri. Hii nawaambia akina mama, utaprove mbele ya safari, utakumbuka siku ikifika. Siku ukiona mwanamke ambaye amekuchukulia mume, ukimlinganisha na wewe, ni sawa na kifo na usingizi. Kafanye huu utafiti. Chunguza kwa nini mume wako aliamua kwenda hapo. Ni vitu vidogo ambavyo havina maana kwa macho yako. Akienda kwa mama ntilie pale, baba karibu, ameanza kula chakula, nikupe kinywaji gani? Analetewa na maji kidogo kule kwake. Ukishiba acha vyombo hapo. Mungu atusaidie sana. Tusimame tuombe. Baba Mungu, ili ndoa ziwe na amani zifuate kanuni yako. Na wewe uliweka hizi kanuni kwa utukufu wako. Ninakuomba kila mmoja ambaye amesikia ndani ya moyo wake anakosolewa, msaidie akaanze mabadiliko kuanzia leo. Leta amani na furaha katika ndoa zetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.